Jambo kubwa ambalo lipo tumeliona ni nidhamu, nidhamu, nidhamu. Wadogo zetu wapendwa, tunawapendeni sana. Mlivyokuja si vile mtakavyotoka leo tunapoanza kutawanyika. Niwaombe yale mliyofundishwa yachukueni, yatakufaa katika maisha yako popote utakapokuwa, lakini pia yatalifaa taifa. Tuwaombe wadogo zetu, mpo shuleni, mnaandaa maisha yenu. Mpo shuleni, hatujui, hamjui kesho yenu takuwa nani katika maisha. Lakini zawadi kubwa, silaha kubwa ni nidhamu katika maisha yako. Hiyo ni silaha kubwa sana inayokuweza kukusaidia kupokeleka popote, inayoweza kukusaidia kuishi na yeyote popote pale. Nidhamu, nidhamu. Sisi walezi wenu tunawasindikiza ili muweze kuundika zaidi. Ni nafasi yenu kuchukua, kupokea yale ambayo walimu wenu wanawapa, walezi wenu. Furaha yetu kuwaona kesho ninyi ni viongozi, muwe wa familia, muwe wa serikali, muwe wakati popote pale mtakapokuwepo. Lakini tambueni silaha au jambo linaloweza kukusaidia wewe hata kama maisha yatakuwa magumu, ukiwa na tabia nzuri utasaidiwa na yeyote. Tabia yako ni dhamana kwa maisha yako. Walezi wenu wanayoelekeza ili usifanye, taratibu za shule ili usifanye, sio kwa faida ya shule na wala sio kwa faida ya mkuu wa shule wala walimu wale wanaowalea. Walimu wa nidhamu, si wa taaluma, si nini, ni kwa ajili yako. Tuna mambo mengi ambayo yanatokea katika mazingira yenu ya shule. Mara nyingi huwa mnadhani mnawakomesha walimu, huwa mnadhani mnawakomesha walezi wenu, mnawakomesha wazazi wenu, lakini niombe kukwambia unajikomesha mwenyewe. Ukitambua ile wanalokupa ni silaha, litakusaidia katika maisha yako, ichukue, itakufaa. Tutakapokuona baadaye, tutakuona upo vizuri, ni kwa sababu ulikuwa tayari kupokea yale wanayokupa. Siku hizi tuna matatizo mengi, watu wanadhani kwamba wanaongeza akili kutumia vinywaji vikali. Takuwa na akili sana, nikivuta kidogo nitachangamka. Ni kwa hasara ya afya yako, lakini utatesa familia yako, lakini pia utateseka hata wewe mwenyewe, kwa sababu hayo utakayotenda yanaharibu afya yako. Leo tuna matatizo, yaani tuna watu wengi wanateseka, figo hazifanyi kazi. Na ninakwambia mdogo wangu, kisha kwambia figo tayari hazifanyi kazi, elewa tayari kaburi linakusubiri. Majuto.
Ujana wenu ni dhamana, unaweza kufanya mambo mengi. Yatumie kutenda yaliyo mema, yatakuunda vizuri, yatakufanya uwe vizuri zaidi, na hayo utakayoyafanya yatakufaa katika maisha yako. Afya yako ni mtaji, na ndio maana Waswahili wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Iharibu afya yako hiyo, tayari umekwisha haribu mtaji wa maisha yako. Pende kusema haya mlio ya kujifunza, chukue kayafanyie kazi, kawaelekeze na wenzenu. Mmekuja wachache, kawafundishe na wenzenu yawafae. Ni jambo zaidi aliloongea Mhashamu Baba Askofu, shirikisheni utajiri mlio nao. Ninyi ni matajiri, utajiri wenu upo katika akili yako na uwezo mzuri, pengine katika baadhi ya masomo ni utajiri. Shirikisheni kwa wenzenu. Kile jambo pia kubwa, tajiri mkubwa mlio nao, mnajuana katika maisha, mnajuana. Saidianeni, saidianeni. Unapomsaidia mwenzako, hujui kesho utakutana naye wapi. Hata kama leo ataonyesha kama vile hawezi kukuelewa, lakini kesho atakuelewa na kesho atakushukuru na atasema, mimi nimemaliza shule ile, Njosi nimemaliza kwa sababu ya fulani alinisaidia. Akuombea katika maisha yako, pengine atakusaidia baadaye. Pengine unayemsaidia leo anaonekana hafai, lakini pengine siku nyingine kwa sababu ya kumsaidia atakufaa. Mwisho niseme tunawatakia safari njema. Tunapokuwa tunaondoka na kutawanyika, twende kule ambapo tunatakiwa tukafike, sio nje ya hapo. Haipendezi umri wenu kama huu mnakuwa kama watoto wa kipapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi si watoto wa kipapa, tayari ni wakubwa, na wazazi wenu tayari wanatambua nina mtoto, nina mtoto. Tumieni dhamana hiyo ambayo wazazi wanawapa na sisi walezi wenu tunawapa, tukitambua hilo, twende kule tutakapotakiwa twende. Ni rahisi kutupiga kisiasa sisi, naenda si kwa nani, naenda kwa nani, lakini pengine utaishia tu sehemu. Unasubiri siku za likizo ziishe, alafu urudi shule. Hatupendi kusikia kesho wazazi wanatafuta watoto wao au walezi hao ambao wamewasindikiza wanaanza kuwatafuta. Ninyi sio wa kipapa na wala ninyi sio kuku, mnajua wapi kwa kwenda. Twende huko tunakotakiwa kwenda. Kila la mwisho seme tena tanguni, basi nidhamu tunaendelea kuiunda. Najua mlivyokuwa mnatoka toka nje mkawa najiuliza sasa hawa vibofu vimetoboka. Tukiwa na watoto wa kipapa tunaelewa, lakini nasi tuendelee kujiunda ndugu zangu. Ni pia tuelewe katika maadhimisho ya misa takatifu ni nafasi zipi, na ndio maana baadhi ya makanisa watu tunafunga hata milango kwamba sasa siingii au sitoki. Niwaombe walezi, tuendelee kuelekezana. Toka unaingia, unatoka unaingia. Kama una magonjwa, una matatizo ya pekee, basi Tunatambua, basi tutakuombea, lakini ni wengi muhimu. Wengi. Mtoto akipata mara nyingi wanaposali anataka kutoka tu kwenda kucheza tu nje, lakini kwa umri wetu si hiyo, si hiyo. Mhashamu Baba Askofu, niseme tena asante sana. Basi nikukaribishe.